30, na kwa niaba yenu basi tuko na CHID BENZ leo, ama ni aje?
Yeah.
Yeah.
Tunapiga naye story. Chidi, hongera kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Nashukuru kabisa.
Muda ni moja kati ya ngoma kubwa sana.
Nashukuru kabisa.
Ina feeling, yani umeimba kile ambacho ni reality, au sio eh?
Eh, man. Kabisa.
Mm.
Kabisa, nashukuru kabisa.
Tazama Chidi, utapata story nyingi sana, unajua hata uanzie wapi.
Eh, kwa kweli.
Ila acha tu tuanzie hapa. Karibu Dodoma.
Asante sana man.
Karibu sana Dodoma aisee.
Asante sana.
Nimemsikia Q Chilla akisema kwamba wewe ndio ambaye unaziba pengo la Albert Mangwair.
Alikosea kuisema.
Eh.
Sema sasa sikutakiwa mimi pale kwenye interview na mimi nimwambia ah, wewe unaongeaje hivyo habari za kishamba hii. Unajua? Haikutakiwa vile, unajua.
Yeah.
Ila hawezi Q Chilla akasema mimi naziba pengo la Albert Mangwair wakati mimi na Albert Mangwair tulikuwa katika game wakati mmoja.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Chidi ni Chidi, chuma ni chuma. Nina tuzo tano ambazo marehemu usimsemi ila hana.
Mm.
Umefahamu sijui?
Yeah.
Marehemu anayo mmoja ya wimbo bora.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Saka msakamani saka mahela saka moja.
Yeah, lipendi.
Mimi na tuzo tano.
Yeah.
Huwezi kuniambia mimi naziba pengo la marehemu.
Yeah, okay.
Marehemu ni marehemu, tusimuweke katika matatizo. But mimi ni mimi, na marehemu ni marehemu. We've been together. Yeye amefanya 120, amekuja kunishirikisha mimi ndo nimrudishe kwenye game. Unakumbuka 120, right? Uongo kweli?
Yeah, sure.
Sasa unasemaje mimi naziba pengo la marehemu?
Kwa hiyo Q Chilla alikosea kusema hivyo.
Alikosea, but sasa kutokana kwamba sio kesi. Haikutakiwa mimi pale nimwambie wewe sikiliza, acha kuongea ba. No, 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 unajua. Pale nimemchuna akamaliza kuongea na watu wakuzingatia ile kitu.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa big deal, unajua.
Mm.
Wanausikia wajua, wewe unasemaje huyu anaziba pengo la jamaa tena wakati walikuwa pamoja kwenye muziki. Wameshiriki freestyle pamoja Billicanas na mshinde akawa CHID BENZ akafuata marehemu. Baadaye wakasema wameshinda wote wawili. Si ndio?
Yeah.
Yeah, okay.
Lakini time ambapo marehemu yeye ameanza kujulikana, mimi nilikuwa sijajulikana, but nilishinda freestyle. Sasa unasemaje mimi naziba pengo la marehemu? I'm the heavy duty man, heavyweight man.
Anyway. Yeah, anyway. By the way, pia niliwahi kushuhudia show yenu ya pamoja Crocodile Ilala pale. Mlikuwa mnafanya.
Asante.
Yeah, unakumbuka ile?
Unakumbuka, right? Yeah.
Mlikuwa mnafanya hizo harakati na mlikuwa mna chemistry pia kufanya kazi.
Kabisa tumefanya kazi nyingi. Yaani mimi na marehemu tulifika nafasi tukawa tunaongea, tunasema tunataka tutengeneze albamu inaitwa World War 3. Yaani vita vya dunia vya tatu.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tuna ngoma kama sita tayari nimefanya naye.